Sana napata malalamiko kuwa sasa hivi soko limeanguka kidogo, hamna watu wengi kama vile mwanzo. Kwa hiyo mauzaji yao pia yanakuwa ni mafupi kidogo. Kutoka serikali tunaomba kuongezwe, manake labda pengine kama kuna minada ilipungua labda iongezewe, kwa sababu wale watu sana wanakuwa wanafuata mambo ya minada na nini, ndio wanakuja na wauzaji wadogo wadogo nao wanapata kuja watu wale, wakija watu na wauzaji hao wadogo wadogo wanapata nao kuuza.
Ndizi ambazo zinatoka Pemba, shafahamu, zinapelekwa zinaletwa hapa, shafahamu. Ndizi za Unguja zinapelekwa Jumbi, shafahamu. Hujakatazwa kama Mpemba kwenda Jumbi, anakwenda akitamua mwenye kwenda na anakwenda, shafahamu. Na Wazanzibari vile vile wa Unguja vile wakitaka kuja huko anakuja vile vile soko hili, kwa maana iko soko liko huria popote. Rais alhamdulillah alivyosema, sasa tunamshukuru kweli, alhamdulillah katuamulia maamuzi mazito, shafahamu. Alhamdulillah tunamshukuru Allah. Allah ampe wepesi, ampe unafuu na umakini wa kuongoza nchi yake.
Hali ya biashara yangu kweli ni mzito sana, kwamba hamna wateja wa kununua, no? Na biashara zinaharibika tu, no? Na hii imesababishwa na ugawanywaji wa masoko. Soko yamesambaratishwa kikweli, no? Soko linakuwa ni moja tu toka nikumbuke mimi. Soko la minada inakuwa hili moja, lakini sasa hivi soko imekuwa zaidi ya 6 hapo Unguja. Kwa hivyo imekuwa wale watu wanaokuja wakinunua wale wamesambaratika. Wale wale wakija wakinunua kwangu basi hawaji, sasa wanaenda Jumbi, no? Na wengine wanaenda Kibanda Maiti. Kwa hivyo imekuwa mparaganyiko mkubwa na kisiwa ni kidogo hichi. Kwa hivyo sisi tunaomba kwa viongozi wetu watufikirie, watuone sisi tunalipa shilingi 1000, lakini kwetu ni nyingi sana, kwamba hatuna wa kuwauzia, na tunaponunua vinaoza vitu tunatupa, tunatia kwenye dustbin sio nataka na. Kwa hivyo kikweli hatuwezi kusema mengi, hali yetu imekuwa ni ngumu, na tuna family ya watoto, no? Tukenda majumbani unadaiwa, mara wizara maji unadaiwa, pengine unaambiwa unadaiwa 200,000 kwenye maji tu. Ukenda kwenye skuli vile vile unaambiwa unadaiwa, ukenda chuoni unaambiwa unadaiwa, mzee kama mie na ndevu nyeupe. Kwa hivyo wito wangu kwa serikali ni kwa uongozi wa soko sio mbaya, no? Lakini ubaya wake, no, ni kwamba wao wanachukua pesa nyingi, lakini wao wametumwa wafanye hivyo, no? Ada ni kubwa, mauzo hayapo. Kwa hivyo inakuwa hatuendi mbele, na tunarudi nyuma kila siku, umenifahamu? Na sisi tuna majukumu makali, unaona. Tukaenda chuoni, walimu wa madrasa tuwakimbia kwa madeni. Tukija wizara maji washakuja wanakuambia bwana unadaiwa 200,000 wewe.
Lakini kusema la ukweli, biashara kwa sie wajasiriamali wadogo ni ngumu. Tena ni ngumu. Sababu sisi tunanunua kwa wakulima. Mkulima huyo anaweza akaja na biashara hapa, pengine ana boda na polo 2 3, na akarudia tena au ana keri. Sasa mkulima huyo tembele kama hili ananiuzia mimi 600. 600 hiyo mimi mtu wa nje au wa Kigengeni hawezi kulinunua kwa 700. Unanikuta mimi mpaka sasa hivi nakaa hapa, pengine nimenunua tembele kama leo nimenunua tembele 10 tu na michicha 10, lakini mpaka sasa hivi nipo. Kwa sababu mkulima huyo huyo akishaniuzia mimi 600, akiona mboga zimeingia nyingi, yeye anashusha bei, anauza 400. 400 mpaka 300. Wa Kigengeni mtu wa nje nani atakuja kwangu mimi kwa 700? Hawezi akaja. Kusema la ukweli, wakulima wanatuumiza. Mimi nahisi pengine hawa wakulima itakuwa kwa sababu hawana mnada wao kama watu wa ndizi. Lakini laiti kama mkulima ana mnada nje, mimi nachukua nje na kuja hapa, mtu wa nje mwingine atakayetoka akaja hapa, ina maana atakuta bei za watu wa ndani tu, kwa jasiriamali wa ndani. Lakini kwa maana hiyo sisi hapa tutapata kuuza, lakini mjasiriamali yule wa nje wa Kigengeni akija hapa akimkuta mkulima pale anauza 300, kwangu mimi haji. Utakuta tunaganda hapa na mkulima huyo huyo anachajiwa shilingi 1000 Ushuru, na mimi ninauza tembele 10 nachajiwa shilingi 1000. Kwa hiyo inaniumiza kweli. Kwa uongozi wa soko mimi naona waliangalie hili kwa sisi watu wa ndani. Aidha ushuru wetu upungue, aidha wakulima wawaekee sehemu yao. Sisi tunachukua kama wanavyochukua watu wa ndizi, halafu na sisi tunakuja kuuza sehemu yetu.
Hali ya biashara ipo wastani, ipo wastani kwa sababu wafanyabiashara wengi wanakwenda Mwanakwerekwe kuliko hapa. Hapa kidogo biashara imeshuka, hususan kutoka na hii minada iliyoko hapa. Hapa tuna mnada wa ndizi, baadhi ya ndizi zinakuja hapa na kule kuna machungwa. Sasa utakuta hata baadhi ya wafanyabiashara kule maduka wengi wameondoka, yani hawana ile uendelezo wa kufungua maduka yao. Wanafungua, time nyingine wanafunga, wanafungua kwa sababu biashara wanasema imepungua kwa ufupi. Bei ya bidhaa kama hizi zetu hapa za tungule 400, 500 unapata. Lakini ukilinganisha soko la Kwerekwe na hapa, hapa bei kidogo iko juu ukilinganisha na kule. Changamoto tunakutana nazo ni kwamba kubwa ni kuhusu ukusanyaji wa mapato. Kwa sababu unajua wafanya biashara wagumu sana kulipa. Tunajitahidi kuwahamasisha wanalipa, lakini kwa kweli wagumu. Matatizo tunajua ile soko baada ya kuondoka minada lilikuwa limepwaya kabisa. Baada ya kuondoka minada lilipwaya. Lakini baada ya kurejeshwa baadhi ya minada ndo kidogo watu wameanza kuhamasika, ndo biashara inakwenda kwenda. Lakini hata hivyo bado tunahitaji tupate minada mingine kama vile ya viungo, angalau ili soko lipate. Kwa sababu mtu anapokuja kununua mchele akikuta kitu kingine, kiungo kingine, maana ananunua, anakaa hapa hapa ananunua vitu. Akija kununua ndizi ananunua na kingine, akija kununua embe, maembe anapata na vitu vingine. Itakuwa haina tatizo, wakiondoshwa likijengwa atarudi, kwa sababu mipango imeandaliwa. Kwa sababu walipewa World Bank watu wa mwasajili wafanya biashara wote. Kila kibaraza kimesajiliwa, meza zimesajiliwa kwa ajili hiyo. Ina maana wakiondoshwa kupelekwa sehemu nyingine kwa muda, baada ya soko kujengwa, ina maana watarejeshwa sehemu zao za kawaida. Wito kwa serikali ni tunaomba kuliboresha tu zaidi ili soko ili liwe la kisasa.